Miongoni mwa matoleo ya simu za Infinix ambayo yalibamba na yanayoendelea kubamba mpaka sasa ni pamoja na matoleo ya Infinix Zero Series. Haya ni moja kati ya matoleo ambayo yalibamba na ambayo yataendelea kubamba mpaka sasa, na hii ni kutokana na uzuri pamoja na ubora wa simu hizi za Infinix Zero Series. Na kitu cha kufahamu hapa kuhusiana na matoleo haya ya Infinix Zero Series ni kwamba matoleo ya mwisho kabisa ya Infinix Zero Series ni pamoja na Infinix zero 6 na Infinix zero 6 Pro. Matoleo haya yote mawili yana uwezo ambao unataka kufanana. Infinix zero 6 yenyewe ina uzito wa gramu zipatazo 174 na iliingia sokoni Februari mwaka 2019. Na simu hii ya Infinix zero 6 ina kioo cha inchi 6.18, kioo ambacho ni sawa sentimita za mraba zipatazo 96.7, kikiwa na uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Na kwa upande wa simu ya Infinix zero 6 Pro ambayo hii yenyewe ina uzito wa gramu zipatazo 174 na iliingia sokoni rasmi Machi 2019. Na toleo hili pia lina kioo cha inchi 6.18 ambayo ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 96.7, kikiwa na kioo cha IPS LCD capacitivity touchscreen ambacho kina uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Baada ya kuingia sokoni rasmi kwa Infinix zero 6, watu wengi tulitarajia kuona Infinix zero 7 ikiingia sokoni pia, lakini hii imekuwa tofauti kwa kampuni ya Infinix baada ya kutangaza kuingiza sokoni rasmi simu mpya ya Infinix zero 8 na sio Infinix zero 7. Hatujajua ni kwa nini kampuni ya Infinix haijatoa au haijaingiza sokoni simu hizi za Infinix zero 7 na kuingiza simu nyingine mpya ya Infinix zero 8. Mimi ni Abdalla Magana, ungana nami hadi mwisho upate kufahamu sifa pamoja na bei ya simu hii mpya ya Infinix zero 8. Enjoy. Nikianza kwa upande wa sifa za kioo, simu hii ya Infinix zero 8 yenyewe ina kioo kikubwa kuliko simu za Infinix zero 6. Simu hii ya Infinix zero 8 ina kioo cha inchi 6.6, kioo ambacho kina resolution 1080 kwa 2460 pixel. Kioo hiki ni cha IPS LCD capacitivity touch screen kikiwa na uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Kama wewe ni mpenzi wa simu zenye kamera nzuri na bora zaidi, basi Infinix zero 8 itakufaa kwa sababu simu hii ina kamera nzuri na bora zaidi. Kwa upande wa nyuma, simu hii ina kamera 4. Kamera kuu iko na megapixel 48, kamera ya pili ikiwa na megapixel 8, kamera ya tatu ikiwa na megapixel 2 na kamera ya 4 ikiwa na megapixel 2. Na kamera hizi zote zinatumia teknolojia ya digital zoom, auto flash, face detection, touch to focus na LED flash. Na kamera hizi zote zina uwezo wa kuchukua video za 4K. Na kwa upande wa mbele, simu hii ina kamera mbili za selfie ambayo hii moja ina megapixel 16 na kamera ya pili ikiwa na megapixel 2. Na kamera hizi zote zina uwezo wa kuchukua video za 1080 pixel. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii inaendeshwa na mfumo endeshi wa Android ya 10 ikiwa na chipset ya MediaTek Helio G90T ikiwa na processor ya octa-core ya 2.0 GHz dual core Cortex A76 na 2 GHz hexa-core Cortex A55, na ikisaidiwa na RAM ya GB 8 pamoja na uhifadhi wa ndani yani ROM ya GB 128. Simu hii inatumia betri isiyotoka aina ya lithium ion, betri ambayo ina uwezo wa 4400 miliampere hour. Na kwa upande wa bei, simu hii inatarajiwa kuingia sokoni rasmi mwezi Septemba huko nchini India na itakuwa inauzwa kwa rupii zipatazo 14,999, ikiwa ni sawa na pesa ya Tanzania shilingi 465,000, ikiwa ni sawa na pesa ya Kenya shilingi 21,742. Kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha hususan kwa nchi za Afrika Mashariki. Na hizi ndizo sifa pamoja na bei za simu mpya za Infinix zero 8.